Tunazungumzia kama kuna umuhimu wa kufanya DNA vinasaba vya mtoto wako pale ambapo utaona vitu ambavyo viko tofauti. Edo kazungumza, Oscar kazungumza, tunakuja na mzee wa mifano iliyo hai.
Yes. Na mimi Mungu amenisaidia kwenye hilo, na nikikupa mfano nakupa kitu ambacho kimenikuta. Adela, moja kati ya sababu zinazopelekea watu wengi wawapime watoto wao, cha kwanza ni mazingira ya huo ujauzito waliopatikana. Umeona bana, huyo binti ana tabia zipi? Umeona bana, ndo kama Edo alivyosema, unaweza kuta mbebesha ujauzito binti, lakini katika mazingira ambayo yeye mwenyewe ni mtu wa kurukaruka. Kwa hiyo kuamini kama ni ya kwangu au ni ya Edo au ni ya mtu mwingine, hiyo inabidi mvumilie azae, akishazaa mpime DNA mtoto. Lakini la pili, sikiliza hii Adela, huu ni mfano hai. Oscar ameongea hapa kwamba yeye huwa anapanga na kila kitu. Mimi nishai kupanga na binti mmoja aweze kunipatia mtoto. Umeona bana? Na siku aliyokuja ndo amekuja kwenye siku ambayo wao wanasema ndo siku danger, siku za hatari. Umeona bana? Kama vile Oscar anavyosema kwamba hamna mimba ya bahati mbaya. Umeona kama tumepanga. Kwa akaniambia leo ndo niko kwenye siku zangu za hatari. Kwa hiyo kama ikitokea leo tukafanya chochote, basi kuna uhakika tutapata nini? Mtoto. Mimi nikamwambia yule binti, sasa kabla hatujafanya chochote lazima nikupime, je, hauna mimba? Nikampima, anayo.
He?
Umeelewa Adela?
Alikubali.
Sasa itakuwaje? Kabisa sasa mimi nisipanic. Nikamwambia no, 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 calm down. Nikamwambia niambie tatizo ni nini? Kwa nini unataka kunifanyia hili? Mimi. Umeona bana? Akaanza kujielezea pale, akajielezea pale, mwisho akasema nilikuwa na mtu wangu wa zamani, tulitembea naye wiki iliyopita, sikuamini kama anaweza ikawa, kwa sababu ilikuwa sio siku za hatari, nilikuwa siamini kama anaweza akanipa ujauzito. Umeelewa bwana Oscar? Nikamwambia sasa hii ni nini? Kitu gani kitaendelea hapa? Umeona bana? Kwa hiyo mzagamuo ukaendelea, lakini ni mzagamuo sasa lakini ni sio head target tena kwamba tunatafuta mtoto.
He?
Umeelewa Adela? So kuna vitu kama hivyo vinatokea. Kwa mfano, piga picha Adela, kwa mfano nisingekuwa na mawazo haya,
We nini kilikufanya mpaka ukasema tupime kwanza?
ni kwa sababu yameshanikuta huko nyuma. Yameshanikuta na mpaka mtoto anazaliwa na mimi ni wa kwangu na kila kitu. Baadaye nashangaa yule mtoto anaenda kutambulishwa, cheti chake cha kuzaliwa kinaandikwa mtu mwingine.
Alikuwa na dalili zozote za ujauzito?
Hakuwa nazo kabisa. Nadhani na yeye mwenyewe alikuwa hajui kwamba tayari. Na huyu ni mmoja, washatokea hawa wawili.
Una matukio?
Baba Levo ameishi miaka michache duniani yenye shida, kasheshe, mifarakano.
Ila ana mengi.
Ukiandika kitabu chako kitakuwa best seller, ni miongoni mwa vitabu ambavyo vitauzwa jela, kila kitu.
Na hata nimeshakwambia.
Yaani mtu anaweza akafikiria umeishi miaka 75.
Yaani vitu unavyokutana navyo, unajua kuna vitu unakutana navyo, unaona huyu mtu ana roho mbaya kiasi gani.
Kumbe hata 40 bado.
Umeelewa vizuri?
Na nyingine ambayo iko very obvious siku hizi kwa nini watu wanapima ni kwamba binti ana wanaume watatu au wanne, amepata ujauzito, sasa anachagua mtu mwenye uwezo ambaye atakuwa baba wa mtoto.
Yes.
Yaani bila hata kificho kabisa kabisa. Yaani kwamba hawa wanne sijali ni ya nani au ya nani, mimi nataka baba ambaye ana uwezo kati yao pale.
Ndo.
Sasa si ubebe ya huyo mwenye uwezo sasa.
Kuna huyu ambaye nampenda sana, lakini huyu anafanya kazi gani bwana?
Yes.
Achana naye. Huyu mwingine nimetembea naye ana uwezo bado anajitafuta, ana kagari kamoja. Kuna huyu ana maduka kati yako kama nini. Kuna huyu ni maarufu lakini ana. Kwa hiyo anachagua yani kabisa.
Hahongi. Sasa kwa nini usibebe ya huyo ambaye unaona ndo chaguo lako sasa?
Hicho ndio kilichonikuta kwenye huyo ambaye mimi niliamini mpaka anazaliwa ni wangu. Umeelewa vizuri? Lakini siku ya mtoto amezaliwa, majina nilompa yule binti hakumpa majina, ameenda kumpa majina mengine na baba mwingine. Kwa sababu gani? Mimi nilikuwa ni msanii sanii tu, huyo mtu mwingine alikuwa anafanya kazi kwenye hoteli kubwa. Kwa hiyo wana mahela, na yule binti alikuwa anaenda kwenye hiyo hoteli kuogelea. Anaogelea swimming pool, wanalipisha kuogelea swimming pool na kila kitu.
Kumbe akikwambia enda kuogelea, wanaenda kuogelea kweli. Umeona bana? Sasa mwisho wa siku kilichonikuta akabadilika mpaka leo. Uwaga ni vita kati yangu mimi naye. Kuna muda yule bwana akawa amepoteza kazi. Akasema njoo chukue mtoto wako. Umeona hiyo eka eka?
Lakini Baba Levo, kuna kitu kimoja. Sio kila mwanamke ambaye unaweza kudate naye ni mwanamke ambaye unaweza ukazaa naye.
Hiyo ni kweli.
Ndio maana nikasema swala la kuzaa mtoto linataka utayari wa pande zote mbili. Na mimi tabia yangu ni ile ile, sijawahi kumwachia mtu aamue mtoto aje kupatikana. Kama mwanamke unaanza kuona doubts za mapema, yani kwa nini uje upata naye mtoto?
Lakini mbona
Ndio maana nikasema mbona it's easy. Umekutana naye, okay, imagine kwamba wewe huwa unatumia kinga. Yaani wewe unatumia kinga na itokeze siku ambayo unataka kupata ujauzito ndio kinga labda imepasuka mpira, umefanyaje na nini, hizo vurugu zote. So kinachotuchanganya watu wengi, swala la kupata ujauzito limepungua kuwa discussion. Yaani yeye anashtukia imo na wewe unashtukia imo. Lakini kama hizi pande mbili zote zinazungumza, kwa sababu mtoto ni maisha. Yaani sio swala tu la kuingia na kutoka. Ndio maana nikasema unaweza ukamdate mtu, lakini sio lazima apate ujauzito. Yaani kumdate na kuzaa naye ni vitu viwili tofauti. So swala la
Ukikutana na situation kama hii nimekuhadisia hapa. Umepanga, si umesema unapanga. Umepanga na binti kwamba sasa mimi Oscar niko tayari kwa ajili ya kupata mtoto. Umeelewa vizuri? Na yeye anasema sasa inabidi tusubirie siku za nini? Za hatari.
yani mama anajua mwenyewe nini atakachofanya.
Yes, siku za hatari ili tukikutana uweze kupata hiyo mtoto. Kwa hiyo na yeye yuko tayari na wewe uko tayari.
Unajua changamoto yake hapo, na hii ni opinion ya kwangu. Haiwezekani mimi nikakutana na mwanamke leo, kesho tumetafuta mtoto. Unanielewa?
Yes.
Yaani siwezi nikakutana naye ndani ya wiki, ndani ya mwezi tayari ana mimba ya kwangu. Kivipi? Lazima ukijipa time ya kumjua na yeye ukampa space ya kukufahamu, utajua tu. Ndio maana kuna muda unaweza kukutana na mwanamke ukasema mbona huyu ndio mwenyewe.
Kumbe.
Ukimpeleka kijiweni tu kuongea na washikaji, unaanza kuona marangi rangi. Ukimchukua ukienda naye shopping, unaanza kuona marangi rangi. Ukimchukua ukimpeleka kwa dada yako tu au kaka yako nyumbani, unaanza kuona marangi rangi. Huyu hujamfikisha hata kwa wazazi. Ndio maana nasema ukijipa muda, yes, inaweza ikawezekana. Mtu anaweza kafanya kitu chochote kwa sababu mwanadamu wakati mwingine ni mwingi wa maarifa. Lakini ukijipa time wewe ya kujiridhisha na yeye akajipa time ya kujiridhisha, possibility ya kupata mimba msioitarajia ni ndogo sana.
Swali jepesi tu kwa Oscar. Wewe unatumia njia gani kuzuia mwanamke ambaye umekaa naye miezi 6, umekutana naye zaidi ya miezi 6 asipate ujauzito? Unatumia njia gani?
Okay, ziko njia nyingi. Ya kwanza, tulia sasa.
Ya wewe unayotumia.
Leo naweza maswali yako yote hata wewe nayo 10,000.
Sawa. Twende tu.
Sawa? Leo nimeamka vizuri.
Twende.
Cha kwanza, protection zipo.
Sawa. Njia gani unatumia?
Condom.
Aha, mtu niko namsubiri hapa. Lete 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 kama.
Mletee
Adela, nataka nikwambie kitu kimoja. Sisi wote ni wanaume hapa. Sawa? Na kuhakikishia asilimia 70 ya wanaume anatembea na binti kwa kutumia mpira. Siku ya kwanza nimekutana na wewe Adela, naweza nikatumia. Siku ya pili naweza nikatumia. Siku ya tatu ni heka heka. Siku ya nne mmeshazoeana ni kamiminiko.
Lakini sio Oscar.
Let me tell you something. Usi anaamua kuongea uongo kwenye redio. Mimi nakuelezea uhalisia.
Sio
Reality.
Ni Edo, si unamsikia mwanaume huyu hapa anaongea reality.
kweli. Sio kweli. Aha. Kwamba ni wote.
Adela. Nakuhakikishia mwanamke kama asipokuwa ngangari ni siku ya kwanza mmetumia, siku ya pili, siku ya tatu, siku ya tatu ni kamiminiko, kwa sababu tayari mmeshazoeana, mmekutana, mmekaa.
Hapo sasa unaanza kuelewa, ehe.
Ndio maana nikamwambia ukikaa naye mwanamke miezi 6, huwezi kutembea na mwanamke mara 20 huyo huyo eti kwa kutumia kinga.
Uongo, uongo, uongo ambao haupo. Wanaume wananisikiliza, wanaume wenzangu wanajua.
Sasa sio wote Baba Levo.
Ndio maana nikasema 70%,
Sema
Ngoja twende hivi.
80%. Kama Oscar amejiweka kwenye hizo 20 zilizobakia, ajiweke yeye, lakini ni
Baba
Na ndio maana hana mtoto wa nje.
muongo.
Levo ameongea ukweli mtupu.
Ngoja twende pole pole. Sawa? Tuna mifano kwenye jamii yetu.
Yeah.
Kati ya watu wenye watoto wa nje na watu wenye watoto kutoka kwenye mama wengi.
Mm-hmm. Mm.
Ukifanya study hivi kidogo unaweza ukaiona. Sio kila mtu amezaa na wanawake wawili, watatu, wanne.
Mm.
Ukifanya study kidogo utagundua mtu ana mtoto mmoja na mwanamke mmoja. Unanielewa?
Mm.
Kwa hiyo huo msambao is true unachokisema. Inaweza ikatokea, ngoja twende pole pole. Inaweza ikatokea kwa sababu za mahusiano na mazoea ikaenda huko.
Mm.
Lakini hii percent anayohitaji Baba Levo, watu wengi sana wangekuwa na watoto wa nje.
Mm.
Watu wengi sana wangekuwa wamezaa na mama wawili, mama watatu, mama wanne. Kwa sababu mwanaume anaweza akawa ametembea na wanawake 20, lakini hakuna mtoto sehemu moja.
Hata mmoja mwenye mtoto, yes.
Mm.
Unanielewa ninachokisema? Yaani namba ya wanawake ambao mwanaume amewahi kutembea nao vis-a-vis namba ya watoto, ratio inakataa.
Mm. Tofautisha Adela, tofautisha.
Lakini pia inategemea na aina ya mwanamke ambaye uko naye kwenye mahusiano.
No, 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 no. Tofautisha kwenye hili. Yeye ameongea namba ya wanawake. Mimi nimemwambia namba ya kukutana na mwanamke mmoja. Unaweza ukatembea na wanawake 100 lakini umekutana nao mara moja, ambao ndio hiyo umetumia kinga, au mara mbili umetumia kinga.
Kwani
Yaani mwanamke umetembea naye mara mbili, ah, sitaki. Umeenda mwingine mara moja, ah, sitaki. Hiyo unaweza usipate lakini mwanamke mmoja utembee naye mara 100 kwa kutumia mpira.
Ila
Uongo, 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 na acha uongo.
Kwani kutokutumia mpira ndo kunazuia ujauzito?
Baba Levo katika kiwango hiko iko Adela, katika kiwango hiko iko anachokisema Oscar kwamba watu wanatembea sana na nani nje nini.
Ndio amesema kinga.
Kaulize pharmacy matumizi ya P2 yako juu kuliko wakati mwingine wowote ule.
Ndo nilikuwa ndo nimemuuliza hapa.
Yako juu kuliko wakati mwingine wowote.
Ndo nimemuuliza
Kweli.
Kwa hiyo hiyo issue ipo tu kwamba watu wanajisifu kwamba hawapati watoto nje, lakini nenda asubuhi kwenye pharmacy uone jinsi gani ambavyo
Edo.
Mauaji yanayotokea ya mimba.
matumizi ya P2 yako juu
Kutokutumia kondom sio sababu ya kuzuia ujauzito. Unaweza usitumie na usiupate. Lakini pia inategemea na aina ya mtu ambaye uko naye kwenye mahusiano.
Kweli.
Mm.
Tumekubaliana kwamba tusiwe na mtoto.
Mm.
Hatui na mtoto. Tumekubaliana tukitaka kuwa tayari kuwa na mtoto tutakuwa na mtoto. Lakini kuna mtu mwingine ukimwambia kwamba tusiwe na mtoto ndo anakudanganya. Ndio maana nakuuliza Baba Levo, anayepanga ujauzito, anayejua hii ndo muda wa kupata ujauzito ni mwanamke.
Mm. Yeah.
Mimi nitaongea na wewe nitakwambia okay mpenzi wangu kwamba niko salama. Wewe si unajua niko salama? Lakini mimi nimedhamiria kwamba nataka kupata mtoto.
Hata mm.
Ninapokutana na wewe, wewe unajua kwamba Adela yuko salama, lakini Adela anajua hayuko salama.
Mm.
Na leo ndo nakutegeshea. Tayari nimeshabeba.
Adela, hata mimi mwenyewe
hivi.
Kwa hiyo ni nyie wenyewe mtakapokuwa mnaishi.
kama zile kalenda ziko wazi. Adela, usione kama eti wewe.
Wewe unazijua kalenda za mke wako?
Kwa nini usizijue? Kwa nini unaangalia?
Mwanamke ambaye uko naye kwenye mahusiano labda umekutana naye siku mbili tatu, unazijua kalenda zake?
Abane, sikiza Edo, unajua huyu Adela, unajua hivi vitu vya kalenda haviko kama vimefichwa eti ndio wanaoneshaga wanawake watupu. Vinaonesha kabisa kwamba mwanamke akiingia kwenye siku zake, labda ameingia yuko kwenye mwezi sijui hapa, baada ya hapa itakuwa ni siku salama, baada ya siku kadhaa itakuwa ni danger kidogo, baada ya siku kadhaa si, ile ratiba iko pale.
Subiri, naomba nikusaidie. Naomba nikusaidie Baba Levo. Unahesabu wewe? Unahesabu wewe?
Kwa hiyo ukishajua tu
Ngoja nikusaidie basi. Nisikilize, mimi naongea kama mwanamke. Kuna mizunguko ambayo inatofautiana, japo sio rasmi pia kuzungumza hapa. Kila mtu ana mzunguko wake. Kuna 18, kuna 20, kuna 30. Mimi ninapokutana na wewe, wewe hujui mzunguko wangu.
Nikishambulia hizo 18 zote.
Ndio maana nikakuuliza hivi, kwa mke wako mnaweza mkapanga kwa sababu mko wote ndani ya nyumba. Umekutana na mimi mara ya kwanza, ya pili, ya tatu, na mzunguko unaweza kuhesabu kuanzia miezi mitatu. Unaweza ukasema eti mwezi huu wa kwanza ni hesabu kwa sababu nimekutana naye. Wa pili, wa tatu ndio unaweza ukajua mzunguko wako na siku 28 au siku 30. Sasa hapo wewe ambao unahesabia mzunguko, mimi nimekudanganya kwamba kwangu ni siku 28 kumbe ni 30. Kwa hiyo nikikutana na wewe nakwambia Baba Levo leo niko salama, lakini kwa sababu nimedhamiria kubeba ujauzito wako na kudanganya.
Ila
Unajiachia ukiwa unajua kwamba mimi niko salama. Kumbe mimi nishadhamiria leo nabeba.
Mimi nimefundishwa kushambulia siku 16 mfululizo.
Adela,
Nikikushambulia siku 16 tutakutana nayo tu.
Adela, unajua unasikia Baba Levo kitu ambacho watu wengi tukitoka nje ya mada, tutatoka nje ya mada, lakini kiukweli issue ya DNA mara nyingi sana ipo inapimwa si sana kwa watu ambao wana mahusiano imara.
Umeelewa eh? Ni zile one night stand,
Yes, yes.
Yeah.
yani zile za nani.
Sasa wewe unamjua siku zake.
Yes.
Ndizo ambazo watu wengi sana wanataka kujua huyu mtoto wa kwangu au sio wa kwangu.
Ndio maana Edo nikasema hivi unakutana na mtu, unakutana naye leo.
Ehe, lakini
Yaani ajenda inawezekanaje ikawa ni kupata mtoto?
hakuna ajenda.
Hakuna ajenda.
Njoo nikwambie kitu kimoja Oscar.
No, kuna vitu ukivifanya unaonekana wewe una ajenda.
Oscar sio ajenda.
Umekutana na mtu leo, unaacha alama ya nini?
Oscar, wakati mwingine wewe hujatumia kinga, yeye hajielewi.
Yani Oscar labda
Wapo wanawake wangapi?
na sio wote.
Yaani hakuna kitu ambacho kimepangiliwa. Ndio hiyo inakaa baada ya wiki tatu unaambia bwana mimi nahisi na ujauzito wako.
Yeah, tayari.
Hapo mnaanza kulaumiana. Mbona hukuniambia kama uko siku za hatari? Na akamwambia mbona wewe hukutumia kinga? Na ndio yani, lakini kwenye mahusiano imara ya yale ulikumzungumza mwanzo ya kutaka sijui tunahitaji mtoto baba nani?
Hiyo haiwezi kutokea.
Baba John sasa hivi hatuhitaji tena mtoto. Sijui hayo ndio kuna mambo mengi ya kupanga. Lakini hizi after party hizi zinafanyika kila siku, sijui kwenye apartment, sijui wapi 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 wapi.
Ndio Edo
Hizo ndizo ambazo zinaleta wakina baba wengi wanao demand DNA. Watoto waliotokana na watu tu kujirusha, kufanya wamepiga vyombo, na ndio wengi ambao watu wengi wanawapeleka kwenye DNA.
Umepiga vyombo.
ndio maana nikasema hivi, huko kujirusha na party hizo za kwenye apartment hizo zibakie huko. Yaani mimi issue yangu, kwa nini mtu wa kurukiana tu kwa sababu mko kwenye apartment iwe issue ya kuleta mtoto?
Sasa ngoja bwana, wewe unajua Oscar, usituchanganye kichwa chetu. Adela, unajua sisi tunaishi na Oscar. Haya mambo kuja kuongea kwenye redio huku kama tu ameamua kusaidi kwamba mimi nitasaidi upande huu, aseme. Adela, inafikiaga hatua changudoa kahaba ni mtu anayejiuza, anakulazimisha wewe utumie mpira. Yaani inakuwa ni vita.
Mwanaume hataki.
Mwanaume hataki, bwana, yaani wewe mimi ndo unaniogopa mimi na kati mimi wewe ndo kazi yako unafanya ya ukahaba.
Nikulipe.
Jana na leo. Jana na leo. Jana na leo.